Wa Tanga kama ambavyo amesema Mheshimiwa Martini Shigella. Yeye huyu ndio mwenyeji hasa, bandari ya Tanga iko kule katika mkoa wake. Kwa hiyo atatueleza vipi mapokeo ya wananchi wa Tanga hasa na yeye mwenyewe kuhusiana na mradi huu mkubwa ambao unaenda kuinufaisha mkoa wa Tanga na Tanzania kwa ujumla.
Kwanza nishukuru sana kwa kupata nafasi hii ya kuzungumza hapa. Ni kweli kwamba Tanga sisi ndio wenyeji wa bomba la mafuta kwa maana ya bandari. Kwa hiyo mkoa wa Tanga una wajibu wa kutenga eneo kwa ajili ya ujenzi wa bandari itakayoshughulika na upokeaji wa mafuta. Lakini vile vile mkoa wa Tanga una wajibu wa kutenga eneo kwa ajili ya kuwa na matanki ya mafuta inaitwa tank farms. Lakini vile vile Tanga tuna wajibu wa kutenga eneo kwa ajili ya kuhifadhi vifaa vitakavyotumika katika ujenzi. Lakini vile vile mkoa wa Tanga unahusika na ujenzi wa bomba zaidi ya kilomita 350 ziko katika mkoa wa Tanga, katika zile ambazo zinapita katika nchi yetu ya Tanzania. Kwa hiyo sisi tumeupokea kwa faraja kubwa sana, kwa sababu tunaona hii ni fursa kubwa ambayo itasaidia wananchi wetu kuondokana na umaskini.
Na wananchi wa mkoa wa Tanga wamejipangaje kupokea mradi huu?
Kwanza sisi viongozi tunaelimishana kwamba jambo hili ni neema kwetu katika mkoa. Kwa hiyo ziko fursa ambazo zitapatikana. Watu hao wanaokuja kwa ajili ya ujenzi, hatutarajii watakuja na chakula chao, hatutarajii waje na mchere, waje na mboga mboga, waje na matunda, waje na samaki, waje na kuku, waje na nyama. Kwa hiyo vitu hivi ni wananchi wetu sasa tunawahamasisha kujipanga katika kuhakikisha wanazalisha vya kutosha ili tuweze kuwapatia soko, na soko hili ni hawa ambao watahusika na ujenzi. Lakini la pili ni makazi. Kwa wageni hawa wanaokuja kwa ajili ya shughuli za ujenzi hawaji na makazi yao. Kwa hiyo wananchi wamefarijika kwa sababu itapanua wigo sasa wa kujenga nyumba za kisasa na hivyo kuwa na uhakika wa soko, kwa sababu wako watu ambao watakuja na watahitaji sehemu ya kuishi.
Na swala la usalama ni moja ambayo sifa kubwa sana imepatia Tanzania mradi huu. Usalama kwa mkoa wa Tanga, hali ya usalama ikoje?
Ni kweli usalama ni moja ya mkakati muhimu sana katika kuleta bomba la mafuta. Kwa mkoa wa Tanga sisi, Tanga iko shwari, shwari kabisa, watu wanafanya shughuli zao, hawana hofu, na yale matatizo madogo ya ujambazi yaliyokuwepo yalishadhibitiwa. Ndio maana hamwezi kuyasikia tena katika kipindi hiki. Kwa hiyo nataka niwahakikishie tu kwamba wageni wanaotoka nje ya mkoa wa Tanga wajue Tanga ni mahala salama, na ndio maana sisi usemi wetu Tanga kule tunasema waja leo kuondoka majaliwa, na ukiondoka unaondoka na raha leo.
Sio waja leo ondoka kesho.
Hapana, haiwezekani kuondoka majaliwa.
Naam, asante sana, nakushukuru sana mkuu wa mkoa wa Tanga. Bila shaka tutakuja tena kuangalia ama kuwekeza kule Tanga, manake wawekezaji sio lazima watoke nje, hata wa ndani. Na ndani tuna wawekezaji, unawaambiaje hasa wawekezaji wa ndani? Tanga kuna fursa hii ya kuwekeza kutokana na mradi huu?
Fursa ziko nyingi sana. Ndio maana nimesema kwanza tunahitaji watu waje kuwekeza kwenye makazi. Wageni wengi watakuja. Kwa hiyo tutahitaji makazi katika maeneo mbalimbali. Kwa hiyo ardhi ipo, tutawahakikishia wanapata ardhi, wajenge nyumba nzuri, tena ardhi ambayo iko kwenye sehemu ya bahari. Kwa hiyo watu hawatakuwa na tatizo lolote la makazi. Lakini pili, tunahamasisha watu waanzishe maduka ambayo yatatoa huduma za kijamii kama chakula na mahitaji mengine ya kibinadamu. Lakini vile vile waje wekeze kwenye sekta ya afya, kwa sababu tunatarajia wageni hawa wasitoke nje ya Tanga kwenda kutafuta huduma ya afya, lakini vile vile watakuwa na familia zao, watakuwa na watoto, watahitaji kwenda shule. Kwa hiyo haya maeneo yote haya sisi tunahamasisha kama sehemu ya uwekezaji.
Ninakushukuru sana. Naam, mtazamaji wa TBC1, huyo alikuwa ni mkuu wa mkoa wa Tanga, Martin Bendera, Martini Shigella, na ninazungumza na mkuu wa mkoa wa Manyara. Mheshimiwa, karibu sana katika studio zetu hizi za muda katika ukumbi huu wa Mwalimu Nyerere. Tunazungumzia bomba la mafuta ghafi ambalo wewe pia mkoa wako wa Manyara bomba hili linapita. Kwanza unazungumziaje mradi huu kupita katika eneo lako?
Niseme kwa furaha kabisa kabisa kwamba kwanza nitoe shukurani kabisa kwa serikali kwamba mradi ule unapita katika mkoa wa Manyara na ni kwa faida kwa mkoa wa Manyara. Wananchi wale watafaidika kwa sababu mradi wote mkubwa kama ule unapopita katika eneo lako wewe, ni kwamba kuna changamoto nyingi, halafu kuna fursa nyingi ambazo zinapatikana. Kupita kwenyewe tu pale ni fursa. Kwa hiyo lazima at least katika mkoa ule tujipange sasa Tuweze kuona kwamba wananchi wetu wanapata faida kubwa, kwa sababu kuna chakula pale, kuna mama ntilie, kuna transport, kuna maji na vitu vingi vingi tu ambavyo tuta benefit. Na kama alivyosema waziri, tutajitahidi kujipanga na wafanyabiashara mbalimbali tuone, je, wenzetu wa bomba katika ule mradi wa bomba ni mambo yepi wanahitaji katika mkoa wetu ili yasitoke katika maeneo mengine, yatoke mkoa wa Manyara. Hiyo ni benefit ambayo tutaipata. Na jambo lingine kubwa ambalo tutalifanya ni kushirikisha wananchi waelewe umuhimu wa bomba lenyewe na namna ya kulihifadhi na namna ya kuona kwamba hakuna hujuma ya aina yote ambayo inaweza kufanyika kuharibu mradi ule kwa faida ya uchumi wa nchi yetu.
Ninakushukuru sana Mheshimiwa Bendera. Bila shaka wananchi wa mkoa wa Manyara na Watanzania wamekusikia na watatumia fursa hii ya bomba hili kuweza kujiletea maendeleo, si tu kwa wao wenyewe, lakini pia kwa taifa la Tanzania. Asante sana. Naam, mtazamaji wa TBC1, hadi kufikia hapa ndio tunakwambia hatuna la ziada kutoka katika matangazo haya moja kwa moja kutoka katika ukumbi huu wa Mwalimu Nyerere, ambapo wakuu wa mikoa, ambapo bomba la mafuta ghafi kutoka Uganda hadi Tanga wanahudhuria hapa semina ambayo wanapata elimu kuhusiana na mradi huu, wakiwemo pia makatibu wakuu ambapo wizara zao zinahusika na mradi huu. Kwa niaba ya kru nzima ya matangazo haya, mtangazaji mwenzangu alikuwa Chunga Runza, mimi ni Ana Kwambaza na kutakia utazamaji mwema wa vipindi vinavyofuata.